Ni saa 12:30 Afrika Mashariki, sawa na saa 11:30 kwa Afrika ya Kati. Hii ni DirayaDunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jioni hii uko nami Regina Mziwanda nikiwa mjini Dar es Salaam.
Naam, nami ni Ann Ngugi nikiwa Nairobi, Kenya.
Tulionayo katika DirayaDunia.
Rais mteule wa Marekani Joe Biden atangaza kila Marekani ni lazima kuvaa barakoa katika siku 100 za kwanza za uongozi wake.
Kamati ya Kimataifa ya Olimpiki kuunda mpango maalum kusaidia wanawake wanaolazimishwa kufanyiwa uchunguzi kuhusiana na jinsi zao.
Wanasema ati kuna hormones mingi za kiume, kuna wengine wako na hormones mingi za kiume na wengine zao ziko chini.
Mgombea wa urais kwa tiketi ya chama kikuu cha upinzani cha FDC nchini Uganda amefunguliwa mashtaka ya kumjeruhi kamanda wa polisi wa nchi hiyo.
Na
Anachukua, anaweka wa
Le Général Dangote.
anachukua, anaweka wa.
Naam, Ijumaa hivyo leo, kama ulivyosikia katika uga wa sanaa, basi utasikia kuhusu kazi ya pamoja baina ya mwanamuziki Diamond Platimunz wa Tanzania na mwanamuziki wa Kongo Shuba wa.
Anachukua, anaweka wa.
Le Général Dangote.
Anachukua, anaweka wa.
Le Grand Mopao.
Anachukua, anaweka wa.
Boss ya Mboka.
Anachukua, anaweka wa.
Leo hii katika michezo, mwanariadha bora wa dunia mwaka 2020 kujulikana kesho mjini Monaco, Ufaransa. Joshua Cheptegei wa Uganda ni miongoni mwao. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami Isaac Mmena katika makala ya michezo na wachezaji, muda ukiwadia.
Lakini kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Mkuu wa Baraza la Ulaya amesisitiza umuhimu wa kudumisha umoja kati ya nchi wanachama 27 wa jumuiya hiyo ya Ulaya wakati mazungumzo na Uingereza juu ya makubaliano ya biashara ya Brexit yanafikia hatua muhimu. Charles Michel alikuwa akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari mjini Brussels.
La transparence est la clé pour la confiance et la confiance est la clé pour l'unité.
Uwazi ni msingi wa kuaminiana na kuaminiana ni msingi wa kuleta umoja.
Et nous allons tenir bon jusqu'au dernier moment, jusqu'à la dernière seconde de ce processus pour garantir l'unité entre nous.
Tutaendelea kushikilia msimamo wetu hadi dakika za mwisho kuhakikisha kwamba kunakuwa na umoja miongoni mwetu.
Et c'est en cela que je me suis permis de suggérer qu'on veille bien dans les derniers jours à continuer à tenir cet effort d'information, de transparence pour garantir l'unité entre nous.
Na hii ndiyo sababu ya kutoa mapendekezo dakika za mwisho kuhakikisha tunaendeleza jitihada hizi na uwazi miongoni mwetu.
Umoja wa Mataifa umesema kuwa mapigano yanaendelea katika jimbo la Tigray yanakinza juhudi za kutoa misaada kibinadamu katika eneo hilo. Maafisa wa umoja wameongeza kuwa njia ya kuwafikia watu hao wenye uhitaji bado ni ngumu sana licha ya kutolewa kwa tangazo siku ya Jumatano la makubaliano ya kutoa msaada katika maeneo yaliyoshikiliwa na serikali. Lakini wakazi wa mji wa Mekele wameambia BBC kwamba mapigano bado yanaendelea katika maeneo karibu na mji huo licha ya serikali ya Ethiopia kutangaza kuwa mzozo huo umekamilika. Hata hivyo, bado kuna tatizo la umeme, maji na suala la uporaji limekuwa jambo la kawaida kwa wakazi wa Tigray. Rais wa Mali Bando amethibitisha wiki hii orodha ya wanachama wa kipindi cha mpito kwa amri yake. Kundi hili lina haki ya kutenda kama bunge, kwani dhamira yake kuu itakuwa ni kujenga mazingira ya kurejea kwa utawala wa kiraia wa madarakani. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Polisi nchini Nigeria imesema kuwa inafanya mkakati wa kuchunguza idara yake ya sheria. Hatua hii inakuja baada ya kesi ya sheria kuwasilishwa na mawakili wa polisi wakipinga uhalali wa jopo la majaji wanaochunguza unyanyasaji uliotekelezwa na kikosi cha polisi cha SARS kilichokuwa kikipambana na ujambazi nchini humo. Ifuatayo ni taarifa ya Mayen Jones ikiwasilishwa na Skola Kisanga.
Inspekta mkuu wa polisi nchini humo Mohamed Adam ameamuru uchunguzi ufanyike baada ya habari ya kesi hiyo kuenea kwenye mitandao ya kijamii. Katika taarifa yake, msemaji wa serikali wa taifa hilo anasema kwamba Bwana Adam hajafurahishwa na kitendo hicho na tayari amekuwa akiunga mkono jopo lililoteuliwa kufanya uchunguzi dhidi ya ukatili uliotekelezwa na polisi nchini humo na mageuzi katika idara ya polisi. Licha ya idara ya polisi kufanyiwa mageuzi, maandamano bado yaliendelea kwa siku 9 zaidi, huku waandamanaji wakidai kufanywa kwa mageuzi mpaka katika idara ya polisi.
Kote nchini humo. Hata hivyo, makundi ya kutetea haki za binadamu kwa muda mrefu yamekuwa yakiwashutumu polisi wa Nigeria kwa kuwaweka watu kizuizini kinyume cha sheria na kutekeleza mauaji.
Na hatimaye ni kwamba Umoja wa Mataifa umezitaka mamlaka nchini Belarus kuachia watu waliokuwa wanashikiliwa kufuatia vurugu za uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka huu. Mtendaji mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Bi Michelle Bachelet amezitaka pia serikali ya nchi hiyo kufanya uchunguzi wa maelfu ya madai ya wanaoshikiliwa gerezani. Amesema wagombea wa upinzani, waandishi wa habari na wanaharakati mbalimbali wamekuwa wakichukuliwa kama waliotenda makosa ya jinai. Hata hivyo, maelfu ya wafuasi wa upinzani wanashikiliwa kufuatia maandamano ya kumtaka rais wa nchi hiyo Alexander Lukashenko kuachia ngazi, wakipinga ushindi wake wa mwezi Agosti. Hii ni BBC.
Na muktasari wa habari za dunia umesomwa na Fatma Abdalla. Unaendelea kusikiliza matangazo ya DirayaDunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Magharibi mwa Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia West FM. Nchini Tanzania, matangazo ya Dira unayapokea kupitia Radio 5 mjini Arusha. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye intaneti katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Hii leo uko nami Ann Ngugi nikiwa katika studio zetu hapa Nairobi, Kenya, na mwenzangu ni Regina Mziwanda akiwa mji wa Dar es Salaam pale Tanzania. Usisahau baadaye tutajiunga na mwenzetu Yusuf Mazim kwa ajili ya kukuletea mjadala wetu wa leo ukiangazia uchaguzi mkuu wa Uganda na hoja kuu leo, kwa namna gani kampeni za uchaguzi zinaweza kufanywa wakati huu wa janga la Corona. Atakuwa na wachambuzi wa siasa kutoka Tanzania, Kenya na Uganda. Bila shaka, Regina, umeshindaje?
Mimi niseme tu alhamdulillah. Ukinisikia hivi basi Mwenyezi Mungu amenitendea, niko hai.
Nakusikia kweli unatabasamu.
Ndio.
Haya.
Basi tuanzie nchini Ethiopia ambapo habari za hivi punde zinasema kuwa serikali ya Ethiopia imetangaza kuwa mzozo uliokuwa katika eneo la Tigray sasa umemalizika baada ya wanajeshi wa serikali kuwakamata au kuwaua makamanda wakuu wa wapiganaji wa TPLF. Lakini maafisa wa kundi hilo la TPLF wamesisitiza ya kwamba wanajeshi wao wamekabiliana na wanajeshi wa serikali kama njia mojawapo ya kujilinda. Msemaji wa kundi hilo Getachew Reda amesema kwamba kundi hilo liko tayari kwa mazungumzo ya amani na serikali, lakini amesema kwamba vita vitaendelea.
We continue to receive disturbing reports regarding the Eritrean refugee camps in the region, which remain incommunicado.
Tunaendelea kupokea habari za kuhuzunisha kuhusiana na kambi za wakimbizi katika kanda hiyo ambayo kwa sasa hayana mawasiliano.
The details of damages and destructions remain unknown until we are able to reach them and verify.
Maelezo kuhusu uharibifu wa hali ya wakimbizi haijulikani hadi pale tutakapoweza kuwafikia na kuthibitisha.
Awali Umoja wa Mataifa umesema kwamba mapigano yanaendelea katika maeneo mengi ya eneo la Tigray nchi ya Ethiopia, hali ambayo inayotatiza juhudi za kusambaza misaada ya kibinadamu. Maafisa wa Umoja wa Mataifa wanasema kuwa hadi sasa hawajafanikiwa kufika maeneo hayo ili kuwasaidia wanaohitaji misaada, licha ya mkataba uliofikiwa siku ya Jumatano ili serikali isambaze misaada katika maeneo inayodhibiti. Msemaji wa shirika la kuhudumia wakimbizi la UNHCR Babar Baloch amesema kwamba hatma ya raia wengi waliokimbia makwao kutokana na vita hivyo haijulikani.
We continue to receive disturbing reports regarding the Eritrean refugee camps in the region, which remain incommunicado.
Tunaendelea kupokea habari za kuhuzunisha kuhusiana na kambi za wakimbizi katika kanda hiyo ambayo kwa sasa hayana mawasiliano.
The details of damages and destructions remain unknown until we are able to reach them and verify the information.
Maelezo kuhusu uharibifu wa hali ya wakimbizi haijulikani hadi pale tutakapoweza kuwafikia na kuthibitisha maelezo haya.
We hope that the recent agreement will allow a full and unhindered humanitarian access to the Tigray region.
Tunatarajia kwamba mkataba wa hivi karibuni utaruhusu wafanyakazi wa kutoa misaada ya kibinadamu kufika katika maeneo hayo, kutathmini hali ya usalama kabla ya kurejea tena kwa shughuli ya kusambaza misaada ya kibinadamu na shughuli zingine za dharura.
UNHCR is discussing with the federal government's refugee agency on logistic arrangements and the need to assess the security situation before the resumption of humanitarian activities.
Shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi linajadiliana na shirika la wakimbizi la serikali ya Ethiopia kuhusu hali ilivyo na haja ya kuwepo kwa uchunguzi wa kina kuhusu hali ya usalama kabla shughuli za kusambaza misaada tena kuweza kuanza.
Fears are that many Eritrean refugees may have already fled the camp in search of safety.
Kuna wasiwasi mkubwa kwamba wakimbizi wengi raia wa Eritrea wamekimbia kutoka katika kambi hizo.
Fears are that many Eritrean refugees may have already fled the camp in search of safety.
Ni taarifa yake Yusuf Mazimu.
Nam, tukisonga mbele ni kwamba rais mteule Joe Biden amekuwa akiweka mipango yake ya kukabiliana na virusi vya Corona ambayo alielezea kama moja ya shida nne kubwa zinazoikabili Marekani. Alisema kuwa atawasihi raia wa Marekani wote kuvaa barakoa kwa siku zake za kwanza 100 ya utawala wake, na amri itatolewa ya kuwa zivaliwe katika majengo ya serikali na kwenye usafiri wa umma. Bwana Biden alihimiza Seneti kukubali mikakati mipya ya malipo ya misaada. Tusikie taarifa hiyo kutoka kwa Skola Kisanga.
Rais huyo mteule wa Marekani Joe Biden amesema kwamba atataka raia wote kuvalia barakoa katika siku zake 100 za kwanza madarakani ili kuweza kukabiliana na kuenea zaidi kwa virusi vya korona. Akizungumza katika mahojiano na CNN, Biden anasema kwamba atataka barakoa kuvaliwa katika ofisi za serikali mpaka kwenye vyombo vya usafiri wa umma.
I'm going to ask the public for 100 days to mask.
Nitazungumza na raia kuhusu mpango wa kuvaa barakoa siku 100.
Just 100 days to mask, not forever, 100 days.
Ni siku 100 tu za kuvaa barakoa, wala sio milele.
And I think we'll see a significant reduction.
Siku 100 nadhani tutaona kama maambukizi yatapungua.
We incur that. And that occurs with vaccinations and masking to drive down the numbers considerably.
Kama ikiwa hivyo, pamoja na chanjo na uvaaji wa barakoa, basi itapelekea visa kupungua.
We incur that. And that occurs with vaccinations and masking to drive down the numbers considerably.
Hata hivyo, alikubali pia kupewa chanjo ya korona wakati akionekana kwenye televisheni.
When Dr. Fauci says we have a vaccine that is safe, that's the moment in which I will stand before the public.
Pale ambapo Dr. Fauci alisema kwamba tuna chanjo ambayo ni salama, ndio wakati ambao nilikuwa mstari wa mbele kwa wananchi.
People have lost faith in the ability of the vaccine to work. And so I think that my predecessors have set the model for what should be done.
Watu wamepoteza imani kuhusu chanjo hiyo kufanya kazi, na nadhani kwamba kuna haja ya kuweka namna ya kulifanikisha, na pale itakapotangazwa ni salama, basi itaanza kutumika, na ni muhimu kuwahakikishia raia wa Marekani kwamba chanjo hiyo ni salama.
Once it's declared to be safe, then obviously taken. And it's important to communicate to the American people it's safe. Model for what should be done. Once it's declared to be safe, then obviously be taken. And it's important to communicate to the American people it's safe.
Nchini Italia nako hali bado ni tete. Katika takwimu za kila siku kuhusu korona, hii leo wamerekodi vifo 993, idadi ambayo ni mbaya na hatari. Japo Uingereza inarekodi idadi ya juu ya vifo vitokanavyo na korona, lakini bado takwimu za kila siku za nchini Italia zipo juu kuliko taifa lingine lolote barani Ulaya, achilia mbali kushuka kwa kiwango cha maambukizi. Waziri mkuu wa taifa hilo Giuseppe Conte ametangaza masharti na mambo ambayo raia wa Italia watatakiwa kuyafuata wakati huu wa sikukuu za mwisho wa mwaka. Kwa kipindi cha siku 16, safari kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine zitazuiliwa, isipokuwa tu zile za kikazi, matibabu ama dharura. Kwa siku zote mbili za Krismasi na mwaka mpya, watu hawataruhusiwa kuondoka mjini ama vijijini. Anasema ni muhimu watu kuto kujichanganya. Australia inaanza nayo mpango wa upimaji wa pamoja wa haraka wakati ikijiandaa kulegeza masharti yake ya kukabiliana na kuenea kwa korona wiki moja tu kabla ya Krismasi. Kuanzia leo, wakazi wa mji mkuu wa Vienna na mikoa ya magharibi wataweza kujua kama wana ugonjwa huo ama la.
Nam, asante sana Skola Kisanga. Tukielekea nchini Uganda huko sasa, mgombea urais kwa tiketi ya chama kikuu cha upinzani cha FDC nchini Uganda amefunguliwa mashtaka ya kumjeruhi kamanda wa polisi Patrick Oboi Amuriat ambaye alikamatwa na polisi hii leo wakati akiendesha kampeni zake magharibi mwa Uganda. Baadaye ameachiliwa kwa dhamana baada ya kusimamishwa kizimbani kujibu mashtaka hayo. Mwandishi wetu kutoka Kampala Isaac Mumena na taarifa kamili.
Patrick Amuriat Oboi ambaye ni mgombea kupitia chama cha FDC mapema asubuhi amefikishwa kituo cha polisi kuandika maelezo ya mashtaka yanayotuhumiwa, lakini alikataa kuandika, ndipo alipopelekwa mahakama ya mwanzo mjini Mbarara, magharibi mwa Uganda. Hakimu wa mahakama ya mwanzo amemsomea mashtaka ya kumjeruhi afisa wa jeshi la polisi na kufanya fujo, mashtaka ambayo ameyakana na kupewa dhamana kama anavyoelezea.
Should know that we will continue with this struggle. I have been granted bail from this court, and because we have a little more time to actually do the rest of our campaign today, my team and myself will now proceed to Bushenyi to carry out our scheduled rallies.
Wafahamu kwamba tutaendelea na mapambano. Nimepewa dhamana kwenye mahakama hapa mjini Mbarara kwa vile tuna muda mdogo wa kampeni. Mimi na timu yangu tunaelekea wilaya ya Bushenyi kuendelea na kampeni zetu.
Amuriat amepewa dhamana ya milioni 2 bila malipo taslimu na kutakiwa kurudi mahakamani tarehe 18 mwezi wa Februari mwaka 2021. Mgombea huyo wa urais alikamatwa leo asubuhi akielekea kwenye kampeni zake wilaya ya Rubirizi magharibi mwa Uganda. Leo alitakiwa kufanya kampeni wilaya tatu kulingana na ratiba ya tume ya uchaguzi. Msemaji wa polisi mkoa maalum wa polisi wa Rwizi, Samson Kasasira, amefahamisha waandishi habari kuwa walimkamata ili kuandika maelezo kuhusu tukio la jana, lakini alikataa kushirikiana na polisi, ndipo wakampeleka mahakamani. Mwishoni mwa juma, Rais Museveni aliwaonya wagombea wa kiti cha urais na wanasiasa Kudhani wao hawawezi kukamatwa kwa vile ni wagombea wa kiti cha urais.
Any politician is untouchable because he's a politician.
Jambo la kudhani kwamba kwa vile ni mwanasiasa hawezi kukamatwa, na kama polisi wakiwakamata wafuasi wao wanafanya vurugu, hiyo haikubaliki.
There will be riots is not acceptable.
Amuriat ni mgombea wa pili wa kiti cha urais kufikishwa mahakamani. Mwezi jana, Robert Kyagulanyi wa chama cha NUP alifikishwa mahakamani kwa tuhuma ya kueneza virusi vya Corona. Isaac Mena, DirayaDunia, BBC, Kampala.
Na basi shukran sana hapo Isaac, na bila shaka ni taarifa kutoka Uganda ambayo tutaendelea kuifuatilia kwa kina mno tukielekea siku ya uchaguzi. Naona nani Samrati Kenya, Karen Nairobi. Kwa kweli rais mtarajiwa Joe Biden utasaidia sana katika hali hii ya Corona. Marco Lesiwe Dodo anasema natupata vizuri kutoka pale Dodoma, Tanzania. Ni saa 1 kasorobo Afrika Mashariki, 12 kasorobo Afrika ya Kati. Taarifa kuu jioni ya leo ni pamoja na rais mteule wa Marekani Joe Biden atatangaza kila Marekani ni lazima kuvaa barakoa katika siku 100 ya kwanza ya uongozi wake. Mgombea urais kwa tiketi ya chama kikuu cha upinzani cha FDC nchini Uganda amefunguliwa mashtaka ya kumjeruhi kamanda wa polisi wa nchi hiyo. Na wanamgambo wa Boko Haram nchini Nigeria wamedai kuhusika na vifo vya wiki iliyopita vya wakulima zaidi ya 70 kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Hii ni BBC.
Naam, karibu tena katika matangazo ya DirayaDunia. Kama ndio kwanza unaungana nasi, mwenzangu ni Ann Ngugi akiwa mjini Nairobi, hapa mjini Dar es Salaam ni mimi Regina Mziwanda. Na kwa sasa ni kuelekeze kule Nigeria ambako kikundi kimoja cha wanamgambo wa Boko Haram kimedai kuhusika na vifo vya wakulima wasiopungua 70 huko kaskazini mashariki mwa Nigeria mnamo mwishoni mwa wiki iliyopita. Inakadiriwa kwamba zaidi ya watu 30,000 wameuawa katika mzozo wa eneo hilo la Maiduguri katika muongo mmoja uliopita. Wengi waliouawa ni akina baba na akina mama ambao wanaacha familia zilizosambaratika kabisa na idadi kubwa ya watoto ambao ni yatima. Mapema kabla ya janga la Corona, mwandishi wa BBC Ishaq Khalid alitembelea shule moja huko Maiduguri katika jimbo la Borno na kuandaa taarifa ambayo inawasilishwa na Fatma Abdallah.
Ni katika darasa moja mjini Maiduguri nchini Nigeria. Wanafunzi wanatumia vitu vidogo vidogo tu vya kawaida kutengeneza maua ya rangi mbalimbali na pia kuchora kwa namna fulani. Wanaelezea na kujaribu kuweka afueni kwa machungu ya masaibu yaliyowakuta. Wengi ni mayatima wa madhila yanayofanywa na kundi la Boko Haram. Mmoja wao ni msichana mwenye umri wa miaka 19, Jumai. Baba yake aliuawa na wapiganaji wa kundi hilo la Boko Haram. Wakati huo alikuwa na umri wa miaka 11 pekee.
I saw demos and they say, who are you that you will tell us what to do?
Nilijaribu kuzungumza nao nikiwabembeleza wasimpige risasi babangu, lakini wakanikejeli wakisema, we ni nani wa kutuambia kile cha kufanya au kutofanya?
The time what I'm thinking that if I can get, I will just shoot them if I can shoot them. So I try to do that, but they are big and I'm small, so I know where to do that.
Wao ni watu wazima, mimi ni mtoto. Sikuelewa kabisa, nililia sana.
Just I keep crying.
Jimbo la Borno ni mojawapo ya maeneo yaliyoathirika sana na mashambulizi ya Boko Haram. Kwa mujibu wa takwimu za shirika la Umoja Mataifa la UNICEF, zaidi ya watu milioni 2 waliyatoroka makazi yao kutokana na mashambulizi ya Boko Haram na asilimia 60 ni watoto. Kati ya hao watoto mayatima wanakadiriwa kuwa zaidi ya 50,000 tangu kundi hilo la Boko Haram lilipoanza kushambulia watu kiholela huko Nigeria.
Attention. 1, 2, 3.
Sasa inabidi shule nyingi ziwe na utaratibu wa kutoa mafunzo maalum kwa watoto kama hao. Hata ile hatua ya watoto hao kukusanyika pamoja pia inawasaidia kuwaondolea upweke na kuwa na matumaini ya maisha ya baadaye. Hata hivyo, kuna wengine ambao kwa sababu moja au nyingine wanashindwa kuhudhuria masomo shuleni. Mara nyingi hata shule zenyewe hazina nafasi kwa wote. Zainab alitekwa na kuozeshwa kwa mmoja wa wapiganaji wa Boko Haram. Bahati nzuri aliwahi kutoroka, lakini alikuwa tayari kishazaa mtoto mmoja. Zainab sasa ni mmoja miongoni mwa wale wanaopokea matibabu ya kisaikolojia yanayoendeshwa na shirika moja lisilo la kiserikali nchini humo.
Yanzu na zama ni kadai, to in na tuna tarihin magarin ma duniya ma kwata-kwata zai fita a raina.
Napokumbuka niliyopitia najisikia vibaya sana, lakini huwa najipa moyo kwamba kwa pamoja na wenzangu tunaweza kusaidiana kuboresha maisha yetu ya baadaye.
Shikenan kuma na tuna sai zan tsaya gashi nan mutane ma tattalin arzikin mu in na tuna haka ɗin raina za mu ba ma junanmu kuma za mu ba haƙuri haka.
Msichana Jumai naye anasema kwa sasa anaendelea kupata unafuu. Anasema angependa kuwa daktari akiwa mkubwa. Ameongeza kuwa anamkumbuka baba yake vyema na kwamba anapata motisha na kumbukumbu za furaha wakati wa uhai wake, na ana ari ya kusaidia wengine wengi kupata matibabu ya kisaikolojia ili waweze kuondokana na dhiki za maradhi na hali za huzuni.
Babangu siwezi kumsahau kabisa. Sasa hivi ninapomkumbuka babangu, japo alifariki, sura yake iko kichwani mwangu na nimkumbukavyo najawa na matumaini ya maisha ya mbele.
Ni miongo miwili sasa tangu kuibuka kwa kundi la Boko Haram, na jinsi linavyoendelea na mashambulizi, inahofiwa kwamba idadi ya wanaoathirika hasa watoto itaongezeka. Sasa jamii hiyo imekuja pamoja na kujaribu kusaidiana kimaisha.
Na basi shukran kutoka hapo Ghana. Ni kwamba kamati simamizi ya kimataifa inayosimamia mashindano ya Olimpiki iko katika harakati ya kuunda mikakati itakayosaidia kuondoa ukiukaji wa haki za baadhi ya wanawake wanariadha ambao wamekuwa wakilazimishwa kufanyiwa uchunguzi kuhusiana na jinsia zao. Ripoti kutoka kwa shirika la Human Rights Watch limeorodhesha ripoti yenye kuangazia masuala hayo. Nimezungumza na mmoja wa wanawake kwenye ambaye yuko ama anashiriki ama alikuwa anashiriki riadha ambaye ni Margaret Nyairera ambaye alilazimika kuacha riadha kufuatia hali hiyo. Alizungumzia dhulma ambazo amepatana nazo.
Okay, asante sana. Mimi kwa majina ni Margaret Nyairera na mimi ni mkimbiaji. Nimekuwa nikikimbia hapa Kenya na nje ya Kenya, na sasa mimi ni international athlete kwa ufupi, na niliambiwa lazima nichunguze na IAAF na ndivyo wajue kama mimi naweza kimbia kwa kategori. Wakatusimamisha wakasema tutumie madawa ili tupunguze hizo hormones, lakini sasa mimi kulingana na hizo hormones, mimi sikukubali kutumia hizo dawa za kupunguza hormones, tukasimamishwa kukimbia.
Na pengine labda Margaret, unaweza kutueleza kipi ambacho kilipelekea kamati hii ya IAAF kuamua kwamba wewe ni miongoni mwa wanawake ambao wanafaa kuchunguzwa jinsia?
Unapimwa hormones au wanaangalia kiwango ya hormones zenye uko nazo. Hiyo kupimwa, tulikuwa tunapimwa hormones. Wanasema ati kuna hormones mingi za kiume, kuna wengine wako na hormones mingi za kiume na wengine zao ziko chini.
Kwa hivyo zako zilipatikana ziko vipi?
Sasa zangu walisema ati ziko juu. Mimi nilianza kukimbia 2013. 2013 ndio nilikimbia international, na hapo ndio sasa nikaitwa na AK. Sasa nikaambiwa lazima ni kwa kwanza, nikapelekwa Kenyatta Nairobi Hospital wakanipima, alafu tena alafu IAAF ndio wakakuja na hiyo rules ya kusema wenye wako na hormones zao ziko juu watasimamishwa, na mimi maybe nikakuwa kwa hiyo kategoria ya hao wenye walikuwa na hizo hormones zao ziko juu.
Na je, unahisi kubaguliwa kwa sababu ya aina hiyo ya hatua ambayo imechukuliwa?
Si ati tumetumia madawa ndivyo kujiwekea hiyo kiwango ya hormones zipande. Sisi ni vile Mungu tu alituumba. Tulisikia vibaya juu kuona hakuna kitu ingine unaweza fanya, lakini kuambiwa ati upunguze na dawa na wewe haukutumia dawa kuzipandisha inakuwa ni ngumu. Zoezi tumetumia pesa na kila kitu kufika hiyo kiwango, na alafu sasa
Labda hoja itakuwa kuwa kimaumbile kuna wanawake walioko kwenye riadha ambao watakuwa na nguvu zaidi, hivyo basi kuwakosesha wenzao nafasi. Pengine swali kama hilo wewe utalitajaje?
Okay, kulingana na mimi naweza sema ni kama tu kimaumbile nimeumbwa vile naweza kimbia vizuri, Sasa
Na pengine kuna kitu tofauti ulichonacho ambacho wanawake wengine wa kawaida hawana.
hiyo kitu yenye tunayo wengine hawana ndio inatufanya tuende mbele.
Naam, ni mwenzangu Ngugi alipozungumza na mwanariadha huyo akielezea haya na yale kuhusiana na changamoto za kupimwa jinsi na mengi mengineyo. Unaweza kutembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi. Hapa nakuta taarifa kwamba kwanza Uganda unatambua kabisa kwamba kuna uchaguzi. Sasa hapa wameainisha nguvu ya Bobi Wine katika siasa za Uganda, lakini vilevile umewekewa mambo kadhaa muhimu ambayo unaweza ama unatakiwa uyafahamu kuhusiana na uchaguzi wa Ghana. Halafu kuna picha hapa, sijaelewa kwamba ndo alivyo sasa ama vipi, lakini yote 9 10 na kupata shusho kutaka kujua kwamba kweli David Beckham amezeeka haraka kiasi hichi. Hebu ingia katika tovuti ya BBC uweze kuona. Lakini pia wavumbuzi wanaendelea kufanya yao, kwani kuna ndege mpya ya abiria ambayo ina uwezo wa kusafiri kwa kasi zaidi ya sauti. Yote 9 10. Josia Andrew anasema anasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia na kwa hakika anafuatilia yanayoendelea. Kwa sasa tuelekee viwanjani kwake Isaac Mumena.
Nianze na riadha. Kesho macho ya wanariadha yameangazia Monaco mjini Ufaransa, wakisubiri mwanariadha bora wa dunia wa mwaka 2020, mwanaume na mwanamke. Yusuf Mazimu anasimulia zaidi.
Majina yalishachujwa na kubaki takriban wanariadha watano wa kiume, akiwemo Joshua Cheptegei wa Uganda aliyevunja rekodi ya mbio za dunia za mita 5,000 na 10,000. Wengine ni Ryan Crouser wa Marekani, Mondo Duplantis wa Sweden, Johannes Vetter wa Ujerumani na Karsten Warholm wa Norway. Kwa upande wa wanawake yuko Peres Jepchirchir wa Kenya, Gidey wa Ethiopia, Sifan Hassan wa Uholanzi, Elaine Thompson Herah wa Jamaica na Yulimar Rojas wa Venezuela. Mwaka jana tuzo hiyo kwa upande wa wanaume ilichukuliwa na Eliud Kipchoge wa Kenya na kwa upande wa wanawake ilikwenda kwa Dalilah Muhammad wa Marekani.
Ligi kuu ya soka ya England kuendelea wikendi hii, kesho kukiwa na mechi nne. Mechi ya mapema kabisa Burnley dhidi ya Everton, Manchester City ni wenyeji wa Fulham, West Ham dhidi ya Manchester United, huku Chelsea ikitoa na jasho dhidi ya Leeds United. Ligi hiyo itaendelea tena siku ya Jumapili. Kumekuwa na mabishano ya wadau wa soka kuhusu mwamuzi wa akiba anaitumia video ya VR ambayo malengo yalikuwa kuboresha mchezo, lakini baadhi ya wachezaji waliozungumza na BBC wanasema ni bora kucheza bila VR, maana maamuzi hayo mara nyingi siyo sahihi, huku washabiki nao wengine wanasema imeboresheka na wengine wakikosoa. Katika kura ya maoni iliyofanywa na BBC, washabiki 2100 nchini England, robo ya washabiki ndio wanasema imeboresha soka kwa asilimia 30, huku asilimia 44 wakikosoa. Na sasa tetesi za soka Ulaya na Paula Odeki.
Arsenal na Liverpool wanaangalia uwezekano wa kumhamisha kiungo wa kati wa Brighton na Mali Yves Bissouma mwenye umri wa miaka 24. Mlinzi wa Chelsea Mjerumani Antonio Rudiger mwenye umri wa miaka 27 na mlinzi wa England Fikayo Tomori mwenye umri wa miaka 22 wanaweza kuondoka kwenye klabu hizo wakati wa kipindi cha dirisha la uhamisho wa wachezaji mwezi Januari. Rudiger alicheza mchezo mmoja tu wa kwanza wa Premier League msimu huu, huku Tomori akiwa bado hajacheza hata mechi moja kubwa mwaka 2020 na 21. Tottenham, Everton na Atletico Madrid wanamwangalia kwa karibu kwa lengo la kumnunua mchezaji wa safu ya mashambulizi wa Napoli Arkadiusz Milik mwenye umri wa miaka 26, raia wa Poland. West Ham wanamsaini mlinzi wa kikosi cha Denmark cha vijana wenye umri wa chini ya miaka 21 Fredrik Alves Ibsen mwenye umri wa miaka 20 kutoka Silkeborg kwa gharama ya pauni milioni 1.2 mwezi wa Januari. Barcelona imeanza mazungumzo na mshambuliaji wa kati Mfaransa Ousmane Dembele kuhusu mkataba mpya, huku Manchester United nao wakiendelea kumsaka mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 23.
Tuhitimishe na kikapu. Baada ya mechi za raundi ya kwanza ya kufuzu kucheza Afrobasket mwaka 2021 ya ubingwa wa Afrika iliyomalizika nchini Rwanda na Misri, sasa timu 15 zitacheza raundi ya pili mwezi wa Februari mjini Kigali, Rwanda. Uganda ilimaliza katika nafasi ya pili ya kundi E nyuma ya wenyeji Misri. Na hiyo ndiyo michezo kwa leo. Mimi ni Isaac Mumena.
Nam, basi baada ya hapo, hebu sasa tusikie mtazamo wangu na Yves Bucyana.
Karibu katika mtazamo wangu, mambo ni yaonavyo katika ligi kuu ya soka ya England. Jina langu ni Yves Bucyana. Jumamosi hii zinapigwa mechi nne. Ya mapema ni Burnley kuialika Everton, nikitabiri ushindi wa Everton 2-1. Manchester City ni mwenyeji wa Fulham na kuitandika 4-0. Timu ya West Ham United itakipiga dhidi ya Manchester United ambayo hali yake ni mbaya, nikitabiri sare ya 1-1. Chelsea kuialika Leeds United na kuichapa 2-1. Jumapili West Bromwich Albion itakipiga dhidi ya Crystal Palace na kwenda upande wa Crystal Palace kuibuka mshindi 2-0. Sheffield United kuoneshana kazi na Leicester City na tabiri ushindi wa Leicester City 3-1. Mechi kali itapigwa kati ya Tottenham na Arsenal, nikitabiri ushindi wa Tottenham 2-1, huku Liverpool ikipepetana na Wolverhampton na kuinyuka 2-1. Jumatatu Brighton itamenyana na Southampton nikitabiri sare ya 1-1. Mtazamo wangu ni kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tukutane tena wikendi ijayo. Jina langu ni Yves Bucyana.
BBC.
Hii ni Global News Beat, mimi ni Phyllis Mwote. Mwanamuziki maarufu wa vibao vya Kilatina Bad Bunny amefanya majadiliano kwenye kipindi cha The Late Show na mwanahabari James Corden kutoka nyumbani kwake huko Puerto Rico. Nyota huyo wa kibao hiki anasema kuwa anajihisi vyema sasa baada ya kupimwa na kupatikana kuwa hana virusi vya Corona tena. Habari za kupona kabisa zinakuja wiki chache tu baada ya Bad Bunny kulazimika kutosherehesha kwenye hafla ya tuzo za muziki za Marekani baada ya kugundulika kuwa anaugua COVID-19.
BBC.
Anthony Davis na LeBron James wamesaini mikataba mpya na mabingwa wa NBA Los Angeles Lakers. Davis amekubali mkataba wa miaka 5 wenye thamani ya dola milioni 190 na bingwa mara nne wa NBA LeBron James amesaini nyongeza ya miaka 2 yenye thamani ya dola milioni 85. Ni kibao cha mwanamuziki Shawn Mendes ambaye amesema kuwa sasa amejifunza mengi kuhusu yeye mwenyewe kufuatia kutizama filamu ya maisha yake iliyotolewa na Netflix ya In Wonder. Kwenye kipindi cha maswali na majibu na mwelekezi wa filamu hiyo Grant Singer amezungumzia kuhusu kumshirikisha dada yake kwenye filamu hiyo na wasiwasi aliyokuwa nao kufanya hivyo.
BBC.
Wimbo huu ndio unaozidi kutawala na kufanya vyema kwenye mtandao wa YouTube kwa mashabiki wa Lingala na Bongo Flava kutoka kwa Nasib Abdul almaarufu Diamond Platimunz. Kwa chini ya siku 5 tu, kibao hiki kimetizamwa kwenye mtandao huo wa YouTube zaidi ya mara milioni 6.3. Diamond hapo awali alieleza kuwa kulikuwa na changamoto sio haba kutengeneza video ya wimbo huu, lakini alifurahi kufanikiwa na bado anamshukuru Koffi Olomide kukubali kufanya ushirikiano huo. Alifichua kuwa waligundua ilikuwa rahisi zaidi kwa Koffi kuelekea Tanzania kuliko ingalivyokuwa iwapo yeye angeelekea Kongo.
Shepu yake mbaya hivi na wahusu mtangaji
Ijumaa njema, na hii ni Global News Beat.
lazima wachuchume, wameingia cha kike cha kike, wameingia cha kike cha kike.
BBC.
Naam, Global Newsbeat inakupa kidogo tu ladha, lakini baadaye ni inshallah utaweza kupata hapa hapa katika Dira ya Dunia. Kwa sasa Ghana inafanya uchaguzi wake mkuu Disemba 7 mwaka huu, ni siku kadhaa zijazo. Matarajio ya wananchi walio wengi wa nchi hiyo inayotajwa kuwa ni miongoni mwa nchi chache Afrika yenye demokrasia ya kuridhisha, pamoja na mambo mengine, ni kushughulikia mianya ya rushwa. Zawadi Mudibo amekutana na Waghana kutoka chuo kikuu kimoja nchini humo ambao wanazungumza Kiswahili na kufanya nao mjadala mfupi.
Raymond Ivo, utapiga kura?
Ndio, nitapiga.
Beverly?
Ndio.
Daktari Felix?
Bila shaka nitapiga kura.
Raymond, wewe umetuambia kwamba ni mtafiti katika chuo kikuu cha Asasi. Ningependa kujua sababu zako kuu za kupiga kura ni nini?
Kipindi hiki na kipindi kilichopita, naona kwamba mambo yamebadilika, alafu yamekuwa ngumu sana.
Kumekuwepo na vuguvugu kuhusiana na masuala ya ulipaji wa rushwa hapa na pale, yani corruption.
Rushwa pia ni sababu mojawapo ambayo mimi nitaamua nipige kura kwa chama gani, kama nimeshasema.
Kuna vijana ambavyo wanafikiri kwamba kwa ajili ya rushwa Wanafikiri kwamba hawa imani katika serikali au mfumo ya serikali, basi hawataki kupiga kura.
Wote wakija wanakula, wengine wanazidi. Kwa hiyo ukilinganisha serikali hii na iliyopita, unaona kwamba hao wanakula sana, wanakula sana.
Amesema kwamba ni sawa wanakula wote, kwa hivyo umekubali wanakula. Wewe unadhani ya kwamba ni sawa hivyo?
Mimi wala sitaki hata kuwa na kusikia ile neno rushwa, na mambo hayo yote ndio inarudisha nchi nyuma.
Katika serikali hii mi naona kwamba ni wanachukua pesa kwa familia zao tu, na mi nataka kupata ajira, la hakuna nafasi.
Nyinyi nyote ni wasomi, lakini kana kwamba mmekubali ufisadi uendelee, bora bora usiwe kwa wingi eh?
Tatizo kubwa sana, ni tatizo kubwa sana.
Wala mimi sijakubali ufisadi uendelee.
Naam.
Mimi nakataa kabisa kwa ufisadi usiendelee. Hatuhitaji mambo kama hayo katika nchi ya Ghana wala nchi za Afrika.
Naam, ni taarifa yake Zawadi Mudibo. Na basi kwa sasa tupate kionjo cha Haba na Haba.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Tanzania imeungana na jamii ulimwenguni kote katika siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, siku hizi zikianza Novemba 25 na kukamilika Disemba 10.
Kwa sisi watoto wa kike ndiko ambao umezidi, kwa sababu mtu anachukua ule udhaifu wako kufanyia mabaya au ndio hivyo kufanyia ukatili.
Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, inakadiriwa kwa kila wanawake watatu ulimwenguni mmoja amefanyiwa ukatili wa kijinsia. Sasa nchini Tanzania hali ikoje?
Hali ya ukatili bado ni mbaya, hasa tunaona kwamba kuna ongezeko kubwa sana la vitendo vinavyofanyika vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Serikali nchini Tanzania ina mkakati gani kukabiliana na ukatili wa kijinsia?
Serikali inaendelea kuendesha mpango wa kitaifa wa kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, MTAKUWA. MTAKUWA hii ina W2 mwisho.
Hayo ni kwa uchache tu. Kwa mengi zaidi usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba juma hili. Mimi ni Faraja Samo.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Unaweza kutembelea tovuti ya BBC pale unamkuta Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, imeandikwa pale kwamba tuheshimuni tuwaheshimu. Hivi anamwambia nani ama ujumbe huu anauelekeza wapi? Unaposoma tovuti ya BBC moja kwa moja utapata taarifa kamili. Na zaidi ya yote basi, hii ni DirayaDunia, na baada ya muda mfupi basi tutakuletea mjadala wetu hivi leo. Na lakini zaidi ya yote tambua kwamba mwisho wa makala ya juma hili ndio mwanzo wa makala nyingine. Na unaweza kuona kwenye ukurasa wetu wa Facebook unamuona Ali Juma anasema ya kwamba hakika basi, tuangalie dunia jinsi inavyokwenda kuhusiana na masuala ya Corona, na ukiangalia kuhusiana na uchaguzi wa Ghana. Na Juma Yusuf anasema ya kwamba wa Ghana, angalieni mambo mengi ambayo mnaweza kuyafanya kwa ustawi wa maisha ya wananchi wenu, lakini zaidi sana hongereni kwa demokrasia ambayo inasema kwamba ni njema zaidi. Na kuhusiana na Corona basi, huyu Asha Juma anasema ya kwamba tuamwomba Mwenyezi Mungu atujalie salama, manake hili janga litakwisha lini hatujui. Na ukiangalia tena hapa kwenye ukurasa wa Facebook unamuona Mwajuma Ali anasema ya kwamba ewe Mwenyezi Mungu tunusuru na Corona, maana dunia mpaka sasa ya kusubiri wewe, muweza wa yote. Na kwa sasa basi tuelekee katika Ann Ngugi, karibu.
Nam basi, shukran. Kidogo kulikuwa na hitilafu, lakini naamini kwamba hivi sasa tuko sambamba kabisa.
Pole. Naam.
Na sasa tunaungana na Yusuf Mazim kukuletea mjadala wetu wa leo kuhusu masuala ya uchaguzi nchini Uganda, hasa wakati huu wa janga la Corona.
Asante.
Asante sana Regina pamoja na Ann Ngugi kutoka hapo Nairobi, Kenya. Mimi naelekea kule nchini Uganda ambapo mjadala mkubwa leo huko kwenye uchaguzi mkuu wa nchi hiyo ambao kampeni zinaendelea na uchaguzi utafanyika hapo mwakani mapema tu. Wako wagombea takriban 11 wa urais, lakini upinzani zaidi unaonekana kati ya Rais Yoweri Museveni kutoka chama tawala cha NRM ambaye amedumu madarakani kwa zaidi ya miaka 30 akichuana vikali na Robert Kyagulanyi almaarufu kama Bobi Wine kutoka chama cha NUP. Wakati kampeni zikiendelea katika nchi hiyo ikiwa katika janga la Corona ambalo kwa kanuni za afya Mikusanyiko ni jambo ambalo linatajwa kueneza haraka kwa maambukizi ya korona. Sasa hoja kubwa hii leo katika mjadala wetu ni kwamba ni kwa namna gani kampeni za uchaguzi zinaweza kufanyika wakati huu wa janga la korona. Sasa kujadili haya yote nimefanikiwa hapa kwa njia ya simu kuwa na wachambuzi wangu wa masuala ya kisiasa, mmoja kutoka nchini Uganda, Kenneth Lukwago, lakini pia Beatrice Kimaro kutoka Tanzania. Tanzania yenyewe imetoka kwenye uchaguzi hivi karibuni, lakini pale nchini Kenya ninaye Joyce Mdivo. Na kukumbushe tu ya kwamba Kenya inakwenda kwenye kupiga kura ya maoni kuhusu BBI, lakini hawako mbali sana pia kuingia katika uchaguzi mkuu baada tu ya mwaka huo mmoja kupita. Na kuweka sawa tu ni kwamba hoja ya leo imetoka hapa. Wapinzani nchini Uganda wanasema kanuni za korona zinatumika kuwanyima wasifanye kampeni, ingawa serikali kwa upande wao inasema kwamba hakuna aliye juu ya sheria. Masharti ya korona lazima yafuatwe, ikiwemo watu kukusanyika katika mikusanyiko midogo midogo. Kwenye kampeni imeruhusiwa mpaka watu 200. Sasa tusikie kidogo tu kutoka hapa kwa mwandishi wetu Isaac Mumena.
Baadhi ya wanasiasa wa upinzani wanalaumu serikali kwa kutumia janga la korona kukandamiza upinzani katika kampeni zao. Msemaji wa chama cha FDC, mbunge Ibrahim Nganda, anaelezea.
Mr. Museveni is using COVID the same way he was
Museveni anatumia janga la korona kama alivyokuwa anatumia sheria ya kuzuia mikusanyiko ya polisi, kuzuia uhuru wa kuzungumza na mikutano. Leo ameongeza zaidi kuthibitisha kwa kutumia kanuni za virusi vya korona kwa kila mtu. Hivyo amekuwa msimulizi wa kuonyesha kwamba hakuna mtu anayeruhusiwa kukutana na umati wa watu.
So this is an extension of a narration that he must not allow anyone to access the population.
Serikali itaendelea kulinda maamuzi ya vikosi vya usalama, amesema Rais Yoweri Museveni.
If the Honorable Kyagulanyi was arrested,
Kama Mheshimiwa Kyagulanyi alivyokamatwa, wafuasi wake wangesubiri na kwenda mahakamani kama walivyofanya baadaye. Jambo la kudhani kwamba kwa vile Kyagulanyi mwanasiasa hawezi kukamatwa, na kama polisi wakiwakamata wafuasi wao wanafanya vurugu, hiyo haikubaliki na isijirudie tena.
and if police legitimately arrest him, there will be riots, is not acceptable and must never be repeated.
Kufanya zoezi la uchaguzi katika janga la COVID-19 si rahisi. Swali baadhi ya watu wanauliza, zoezi la uchaguzi litakuwa la haki na huru? Isaac Mumena, BBC, Kampala.
Tumepata picha kidogo ya mambo ya kampeni yalivyo huko Uganda wakati huu ambapo janga la korona linaendelea. Mambo ni kutupiana mpira tu. Sasa mjadala huu hauangalii siasa zao, unaangalia ni kwa namna gani sasa kampeni katika mazingira kama haya yanaweza kufanyika. Sasa nije kwako moja kwa moja Kenneth, ukiwa hapo Uganda, uko mazingira hayo, hebu tuambie ni rahisi kwa namna gani wagombea kuendesha kampeni zao wakati huu wa janga la korona?
Asante kabisa. Hiyo ni suala ambalo kila mtu anahusika nalo wakati huu, na ni kitu ambaye kimeleta mvutano zaidi kwa watu wa upande wa upinzani na vikosi vya usalama pamoja na tume ya uchaguzi. Na ukifuatilia zile guidelines zilizowekwa na tume ya uchaguzi ni ya kwamba mgombea wa urais akienda sehemu fulani ni lazima awakutane tu watu 200 peke yake. Na kwa hivyo unaona ni kitu ambaye imeleta ghasia sana, hata maandamano yaliyotokea hivi majuzi ambapo watu karibu 70 walifariki ni kwa sababu ya kutokubaliana kwa namna ya kufanya kampeni wakati wa janga hili la COVID-19.
Sawa. Sijui inawezekana ikawa ni rahisi kwa kusanya watu 200 tu. Unatoa utaratibu gani huo? Unatoa tiketi maalum ama inakuwaje? Kwa mfano barabarani, si kuna ugumu sana kwa unavyoona kwa Uganda ilivyo?
Ni ugumu sana, lakini imekuwa rahisi sana kwa upande wa Rais Yoweri Museveni, kwa sababu ukiangalia namna anafanya mkutano yake, tumia polisi na wajeshi pamoja na Wizara ya Afya kuwapima wale watu wowote ambao wanakuja kumkutana, kuona kama wana COVID-19 ama hawana. Na kwa hivyo upinzani au wametoa ule msimamo wakisema uchaguzi ni lazima uhusike na watu, na kwa hivyo ni lengo lao la kuwakutana watu, na hata kama wamefanya mkutano mahali tuseme uwanjani ama kwenye jengo lolote, wanaenda pale wakitaka kuwakutana watu 200, lakini unaona Wafuasi wao ni wengi sana ambao wanajitokeza, wanakusanyika kwenye barabarani, hata pale mahali pa mkutano ulipoandaliwa unawapata ni wengi.
Asante sana Kenneth kwa maoni hayo na mtazamo huo ambao umeusema hapa. Lakini jeshi la polisi nchini Uganda walishaweka wazi ya kwamba inafanya kazi kwa mujibu wa sheria na kila mgombea inamchukulia sawa hivyo, na inasema kwamba inasimamia kanuni ya watu 200 pekee kuhudhuria mikutano ya kampeni na si vinginevyo. Sasa moja kwa moja niende kwako Joyce, ukiwa nchini Kenya. Hebu tuambie kwa mazingira haya ambayo ameeleza hapa Kenneth kutoka Uganda, ukipiga hiyo picha, palikuwa na ulazima gani wa kuendesha kampeni ama uchaguzi katika hali hii ya kuhatarisha maisha ya wananchi?
Nakushukuru kwa nafasi hii. Kwanza kabisa lazima tuelewe kwamba maisha lazima yaendelee. Hatutasitisha kufanya kila kitu kwa sababu kuna janga la Corona. Kwa maana mwaka huu tumeona kwa muda mrefu tumekuwa na janga hili na limesitisha vitu vingi, kwa maharusi, watoto kwenda skuli, sherehe zetu, kwenda makanisani. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimevuruga jinsi ya maisha yetu. Kwangu mimi naona kwamba muhimu ni kutafuta ni jinsi gani maisha yataendelea na pia janga litadhibitiwa. Kwa hivyo katika janga hili la Corona napata kwamba siasa na mifumo ya kufanya siasa zetu zimeathirika kiasi, lakini si kwa minajili ya kuchunga maisha ya mwananchi peke yake, lakini imekuwa ni ya kutumiwa na wanasiasa wengine kuendeleza siasa zao, ilhali wakiwapimia wapinzani wao hewa kiasi. Ndio nitasema kwa sasa.
Sawa, ni kushukuru sana Joyce kutoka hapo Kenya. Tanzania niwakumbushe tu kwamba imetoka kwenye uchaguzi wake hivi karibuni, ingawa serikali kupitia rais wake John Pombe Magufuli ilitangaza kwamba hakuna janga la Corona kwa sasa hivi. Na sasa kwa uzoefu wako Beatrice, nje kwako, na umekuwa ukifuatilia pia masuala mbalimbali ya kisiasa, kwa hali ilivyo katika mazingira kama haya ya Uganda yanavyoendelea, nani hapa anapata hasara zaidi, wagombea ama wananchi?
Kwa uzoefu wangu mimi kwenye haya masuala ya uchaguzi hususan kipindi cha kampeni, hasara ni kwa watu wote, kwa wagombea pamoja na kwa wananchi. Ingawaje kwa wananchi hasara ni kubwa zaidi. Kwa mfano nikianza kwa hawa wagombea, wao fokasi yao kipindi cha uchaguzi ni kunadi sera. Wanatamani sana kusikia watu wananchi ambao ni wapiga kura wanafahamu zaidi kwamba wao wanalenga kufanya nini, wanataka kuleta maendeleo kwa kiasi gani, kwenye kipi hasa wanataka kufanya kwa ajili ya kuonekana wao ni zaidi kuliko mwingine. Pia unapofanya kampeni zile za ana kwa ana, za kwenye majukwaa au za kwenye viwanja mbalimbali, unaweza pia kujua changamoto mbalimbali ambazo wananchi ambao ni wapiga kura wanakabiliana nazo. Lakini pia tukirejea kwenye upande wa pili, kwa hawa wananchi, wao wana hasara kubwa zaidi ukilinganisha na wagombea, kwa sababu wananchi wao ndio waamuzi, wao ndio wanaopiga kura. Kura yao ndio inayosema ni nani achaguliwe kuwa kiongozi na nani hapana. Kwa hiyo akimfahamu vizuri mgombea anayegombea kwenye nafasi tofauti tofauti, inamletea yeye hamasa zaidi wakati wa kufanya maamuzi ambayo ni kupiga kura.
Sawa, sasa kwa umuhimu huu ambao unautaja hapa Beatrice, nimekuelewa vizuri sana. Sasa kampeni zinaweza kufanyikaje kwa picha ya Uganda jinsi ilivyo? Mwisho inatakiwa mgombea aende kwa watu ambao hawazidi 200 peke yake. Sasa katika hali hii wanaweza kufanyaje ili kuwafikia watu wengi zaidi hawa wagombea?
Asante. Ziko njia nyingi sana za kufanya kampeni. Lakini njia ya kwanza ni kwa njia ya mikutano ambayo ni mikutano ya waziwazi, kampeni zile za waziwazi za kwenye viwanja mbalimbali na zingine za namna hiyo.
Na kuelewa sasa kama umuhimu ndio huu ambao unaosema, sijui kampeni zinaweza kufanyikaje sasa katika mazingira haya, kwa sababu wagombea Uganda na katika hali ya kawaida tu wanataka kufikia wapiga kura wengi sana na katika maeneo mbalimbali sana, na wapiga kura pia wanataka kusikia sera za wagombea. Kampeni zinaweza kufanyikaje katika mazingira haya, Beatrice, kwa mtazamo wako na maoni yako?
Kwa mtazamo wangu, kama ninavyosema pia na ninaendelea kusisitiza, njia ya mikutano ya waziwazi, hadhara, njia za muhadhara, hii ni kampeni nzuri zaidi, hususan kwa sisi nchi zetu za Kiafrika.
Kwa hata kama wanakataza watu wawe wasiwe wengi na namna hiyo, lakini pia wanaweza kuangalia ni mikakati gani au ni njia gani watazitumia ili kuweza kuzuia maambukizi mapya ya Corona. Kwa mfano, hata kwa kuweka watu kwa kuzingatia umbali kati ya mtu na mtu wakati wanasimama pale kwenye vile viwanja, lakini pia kwa kuzingatia uvaaji wa barakoa na kutumia sanitizer kama namna ambayo inaweza kusaidia kuzuia maambukizi mapya. Kwa sababu hii mikutano ya hadhara ni muhimu sana wakati wa kufanya uchaguzi, wakati wa kufanya kampeni. Lakini pia jambo la pili, kampeni nyingine ni zile kampeni zile za kidigitali ambazo zinaweza zikafanyika kwa njia ya video, zinaweza zikafanyika kwa njia ya television, radio na wakati mwingine hata kwa njia ya magazeti.
Asante Beatrice kutoka Tanzania. Niwakumbushe tu ya kwamba tunauangalia uchaguzi wa Uganda, kampeni zinaendelea, wakati huo kuna janga la Corona. Sasa hoja ya mjadala hii leo tunaangalia tu ni mazingira haya kwamba ni kwa namna gani kampeni za uchaguzi zinaweza kufanyika wakati huu wa janga la Corona, na niko na wachambuzi wangu hapa kutoka Tanzania, yuko Beatrice Kimaro, wachambuzi wa kisiasa hawa, lakini ninaye pia hapa Joyce Mdivo kutoka Kenya na kutoka Uganda yuko Kenneth Lukwago. Punde tumemsikia hapa Beatrice akitaja njia za kisasa kidigitali. Sasa njia hizi ni rahisi kiasi gani kuweza kuzitumia, lakini pia zinafanya kazi kwa namna gani? Swali hili nimemuuliza Adam Duma, yeye ni mtaalamu wa masuala haya ya kidigitali kutoka nchini Tanzania.
Inategemea na namna ambavyo mtu anaweza kuunganisha wale watu ambao wanaweza kupata digital access, namaanisha kama hizo masuala za kiteknolojia. Mfano, zipo njia kama mgombea anaweza akaamua kutumia njia kama ya Zoom conference au akatumia webinar, au kama wako pia na social media account za vyama vyao, wanaweza pia wakaenda live na wale followers ambao wamewafollow kwenye mitandao wanaweza kuona yale ambayo wanaweza kuwaelekeza kupitia njia ya mtandao. Vile vile kuna njia kama digital ways ziko nyingi. Kuna njia kama ya kutumia television pia unaweza ukawafikia watu wengi, lakini sasa effect ni moja, hawa watu wote wanabidi wawe na access na hivi vitu. Kwa hiyo mfano kama watu ambao wako vijijini inaweza ikawa ni kazi sana, otherwise vyama viweze kutumia njia ya kutuma bulk SMS kwenda kwa wananchi mbalimbali, kuendana na maeneo mbalimbali ambao wako vijijini ambao hawawezi kupata access za njia za digital ways. Lakini digital ways kama hivyo nilivyokuambia, Zoom conference, webinar, social media live chat zipo na zinaweza kutumika namna hiyo.
Na kwa mazingira ya nchi za Kiafrika, unafikiri kwamba inaweza kuwa suluhu, inaweza kuwa na ufanisi kiasi hicho?
Hapana. Kwa kitu kama uchaguzi ni kitu ambacho ni very very sensitive, na ukisema ufanye kwa njia ya digital, yani ni sawa tu na kama walivyolimit kwamba watu 30 waweze kuhudhuria kampeni, hivyo watu wachache ambao wataweza kufikiwa. Kwangu mimi sio suluhu.
Ni Adam Duma huyo mtaalamu wa masuala ya teknolojia kutoka nchini Tanzania akieleza namna ambavyo unaweza kutumia njia za kisasa kufanya mikutano na kadhalika, lakini mwishoni amesema kwenye masuala haya ya siasa na kampeni, kama afikirii inaweza kuwa suluhu sana. Tukirejea kwako Kenneth, ukiwa Uganda sasa, sijui kwa sasa hivi wagombea ama vyama vya siasa kwenye kampeni wanatumia hizi njia ambazo amezitaja mtaalamu wetu Duma na pia amegusia kidogo Beatrice, na nini tathmini yako kuhusu njia hizo?
Sera hizo zilitumiwa sana kwa wakati vyama vilikuwa vinaandaa mpango yao ya uchaguzi kuwateua wagombea kwa viti tofauti, lakini tangu hivyo tunaona mikutano ni kitu ambayo vyama vyote vimependelea sana. Hata ukiangalia kwa upande wa chama cha NRM ambacho ni kinatawala sasa, ukiangalia hata kwa upande wa pinzani walikuwa na hizo mpango za kufanya mikutano wakipitia katika sera hizo ambayo za kisasa umetambua, lakini sasa tunaona wameenda kwa mikutano, isipokuwa ni wachache ambao pia wanatumia kama Facebook Kufanya zile mikutano yao, yani wanaenda kwenye Facebook Live, unaona ana mkutano sehemu fulani, lakini hata hivyo hivyo anawakutana watu.
Joyce, umemsikiliza Kenneth. Kwa mfano haya ambayo yanatokea Uganda sasa hivi na hali ilivyo ya corona, na corona sio ya kuishia kesho, labda kesho kutwa. Picha hiyo ukaibeba kama ilivyo, ukaitupa hapo Kenya mlipo, mnajiandaa kwenda kufanya kura ya maamuzi ya BBI. Unajifunza nini na unafikiri kwamba Wakenya wanaweza kutaraji nini katika mazingira kama haya?
Mwanzo Wakenya lazima wakubali kwamba jukumu la afya yako ni jukumu lako. Manake nilivyozungumza hapo awali, jukumu ndio ni la serikali, lakini tumeona katika serikali ikiwadia wakati ambapo ni wa siasa, basi afya ya mwananchi inabidi haizingatiwi kwa makini sana. Kwa hivyo hata Kenya tunapofanya kampeni zetu tumeona kwamba kwa upande mkubwa inabidi mwananchi achukue jukumu juu ya afya yake. Manake wanasiasa wao wenyewe utaona kwamba watasimama juu ya magari yao, kwa hivyo wako na ile social distancing, physical distancing, wao wenyewe wako na access ya kuvaa maski ambazo zinamkinga mtu sawasawa, manake wana mihela wenyewe pia wana nafasi wakigonjeka kupata tiba ya hali ya juu kuliko mwananchi wa kawaida. Lakini umezungumzia sasa tu link hiyo na siasa ambayo tunazungumzia. Tukiangalia Kenya, tunazungumza katika mchakato huu unaokuja wa kura uamuzi wa BBI. Na katika kura hiyo vitu ambavyo tunazungumzia ni ideas kama utu na ubuntu. Kwa mfano, ukijua kwamba kuna mtu ambaye anakuja kuzungumza siasa, wewe ushaamua kama sera zake zinakuvutia ama hazikuvutii, huna lazima gani ya kwenda kujihatarisha maisha yako? Si kitu ambacho pia kitaisha leo na kitaisha kesho, ni kitu ambacho kitadumu.
Asante sana Joyce, na kwa kuhitimisha tu kwa upande wako Kenneth, ukiwa Uganda, uchaguzi unafanyika kwenu na yote ambayo tumeyazungumza hapa na unavyoona mazingira ya huko jinsi ambavyo yalivyo, unadhani maoni yako ni nini sasa ili kampeni za uchaguzi Uganda wakati huu ziendelee, lakini wakati huo huo maisha ya watu yaweze kuzingatiwa? Sijui unaweza kusemaje tukahitimisha hapo.
Kwa hakika ni kitu ambayo itakuwa ngumu sana, hatuoni namna hii mambo itatatuliwa. Ni kitu ambaye tu tutaendelea kufuatilia na tunaona ni kitu ambaye italeta tatizo mpaka siku ya kupiga kura.
Nambasi ni Yusuf Mazim akikamilisha mjadala wa leo kuhusu masuala ya uchaguzi nchini Uganda, hasa wakati huu wa janga la Corona. Alikuwa na wachambuzi wa siasa Bwana Kenneth Lukwago kutoka Uganda, Beatrice Kimaru kutoka Tanzania na Bi Joyce Mdivo kutoka nchini Kenya. Na tukisonga mbele ni kwamba mwanamuziki Diamond Platimunz kutoka Tanzania na wanamuziki wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa siku za hivi karibuni wameweza kuimba pamoja, na sasa taswira ya muziki kubadilika. Muziki wenyewe umepata umaarufu mkubwa, muziki ambao wameutoa hivi punde wakiwa na Koffi Olomide. Mwandishi wa BBC Mbelechi Msochi anatueleza ni kwa nini muziki baina ya wasanii hawa wawili umekuwa maarufu hivi.
Ushirikiano kati ya Diamond ulianza kwanza na marehemu Papa Wemba, kisha Ferre Gola, Fally Ipupa,
Otimbi na Timbelio.
Lusambalume, mwanamuziki wa kizazi kipya ambaye ana umri wa miaka 23, ambaye wimbo wake na Diamond ulifikia kupendwa na zaidi ya watu milioni 100 kwenye YouTube. Na hivi karibu mwanamuziki Koffi Olomide aliamua naye kufanya featuring na Diamond, na muziki wao pia ulipendwa kwa muda chache tu na mamilioni ya watu kwenye YouTube.
Anachukua, anaweka wa
Le général Dangote,
anachukua, anaweka wa
le grand Mopao.
anachukua, anaweka.
Na hiyo ilifanya wakongomani wengi wafahamu sasa Diamond, kama ameniambia hapa Chris Leader.
Tulikuwa namsikiliza Diamond kwa mbali, hatukukuwa kabisa tunamjua vizuri ama kusikiliza muziki wake, lakini hizi siku gisi anaanza kusikilizana na kupiga muziki pamoja na wa Innoss'B, wa Koffi Olomide, Fally Ipupa kabisa, basi sisi tunaanza kumjua na tunaanza.
Mtangaji malaya
Wagusu nini wamegusa pabaya na mwaka huu lazima wachuchume, wameingia chaki.
Kwa mujibu wa watangazaji wa vipindi vya muziki, sasa Wakongomani wanasubiri kuona Diamond kufika pia mji Kinshasa na kufanya tamasha.
Otimbi na Timbelio.
Inax. Jizo. Otelemi na kwe, osali no lokote, otoki no kutute, na pete kaka bongo yo pe ba pesa ya. Yo pe ba pesa ya. Cléopâtre Mukula.
Ase otelemi na kwe osalino lokote na motokia chibude wataka ule wewe yo beba pesa yo, yo beba pesa yo.
Les pacificateurs jusqu'au bout, Vital Kamerhe. Yuma no gaga, zoba no
Nam basi, bila shaka tunamaliza kwa mitindo hiyo. Shukran kwa kuungana nasi. Kwa niaba ya msimamizi wa kipindi Yusuf Mazim, mitamboni Esther Lumbanu na Godfrey Juma. Jina langu mimi ni Ann Ngugi. Uwe na wikendi ya kukata na shoka.
toza komela toye na programme. Lije lilie lije te lilie te yo pe ba pesa ya. Yo pe ba pesa ya. Kilo Burunda, Jean-Paul Bishweka.